Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Charity, nampenda Mungu, nimeokoka. Yesu ni Kristo katika maisha yangu. Siku ya leo ningependa nikazungumze kuhusu kutoa. Na katika kutoa hapa Biblia katika kitabu cha Nehemia 12 mstari wake ni wa 43 inatuambia ya kwamba wakatoa dhabihu nyingi siku ile, wakafurahi kwa kuwa Mungu amewafurahisha furaha kuu. Na wanawake pia na watoto wakafurahi, hata ikasikiwa mbali sana furaha hiyo ya Yerusalemu. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tunazungumza kuhusu kutoa. Hawa wana wa Yerusalemu walitoa, wamama, wababa kwa watoto, na inasema ya kwamba wakati walitoa, furaha ilijaa ndani yao, wakajazwa na furaha ambayo haikuwa furaha ya kawaida. Kwa hivyo kupitia kwa matoleo kuna mambo inaweza fanyika ambayo sio ya kawaida. Unaweza ukajazwa na furaha ambayo hukuwa nayo katika shamba yako, iku inatoa mazao, lakini kwa ajili ya kutoa ile matoleo unatoa, Mungu anajaza furaha ingine katika maisha yako, anajaza furaha ingine katika watoto wako. Inaweza kuwa katika mboma yako hauna furaha, lakini kupitia kwa matoleo utakayomtolea Mungu inaweza ikafanya ikachangaza hata ulimwengu, ikachangaza hata jamii yako. Na ninakuambia ya kwamba hawa watu walitoa matoleo ambayo ilichangaza siku hiyo, ilichangaza hata Mungu na akafanya furaha ingine yenye hawakuwa nayo ikaongezeka katika maisha yao. Kwa hivyo siku ya leo nakwambia mpendwa, chochote unachoandaa kumtolea Mungu, wacha na kikawe kinatoka kwa moyo wako, na Mungu akakuchangaze na akakuongeze furaha ambayo ukuwa nayo, na ukambarikiwe mtazamaji wangu.